أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي قوة إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين. وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين. قال إنما أوتيته على علم عندي أولم يعلم أن الله قد أهلك من قبله من القرون من هو أشد منه قوة وأكثر جمعا ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون. فخرج على قومه في زينته قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم. وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا ولا يلقاها إلا الصابرون. فخسفنا به وبداره الأرض فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله وما كان من المنتصرين. وأصبح الذين تمنوا مكانه بالأمس يقولون ويكأن الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويكأن الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر ويكأن الله لا يفلح الكافرون. تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى الذين عملوا السيئات إلا ما كانوا يفعلون. صدق الله العظيم وبلغ رسوله نبي الكريم ونحن على ما قال ربنا ورازقنا من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. نلتقي بعضنا بعضا في حديثنا عن قصص القرآن، ولقد حدثتكم فيما مضى عن قصة ذي القرنين، ولقد رأينا أكثر من عجائب الله في القرآن الكريم الذي نزل على فؤاد رسول الله للمؤمنين. وتكفوا إسلام ما زال وما برح نقصها، bado tunaendelea na masimulizi yetu yale yale ya visa vya Qur'ani. Na kwa wiki iliyopita tulisimulia habari za Dhul Qarnain na tukaona adhama Mungu alizompa nazo, na tukasema malaku dunya arba'un, walioimiliki dunia ni wanne ambao hao hawakuwahi kutokea, hawatotokea na hawakuwapo katika zama zao wenginewe wowote zaidi ya hawa watu ambao idha dakhalu alqarya, wakiingia katika miji, ja'alu ahlaha a'izzata adilla, wale watu wenye nguvu katika miji ile wanakuwa dhalili chini ya watu hawa wanne. Na tukasema muslimaini wa kafiraini, wapo wawili ni Waislamu na wapo wawili ni makafiri. Amma almuslimaini, wale Waislamu wawili, fa Sulaimanu wa Dhul Qarnain, naye ni Sulaiman Nabiyullah na Dhul Qarnain Abdullah Salih alladhi nasaha Allah fanasaha bih. Katika watu wawili hawa waliokuwa Waislamu. Wa amma alkafiraini, wale makafiri wawili, faqarun wa Namrud. Qarun ambaye leo tutasimulia habari zake. Namrud huyu alikuwa ni malikun fi zamani Ibrahim alayhi salatu wa azka salam, naye huyu alitajwa katika Suratul Baqara. Yeye ndiye aliyesema ana uhyi wa umit, kama Mola wako wewe Ibrahim yuhyi wa yumit wa ana uhyi wa umit. Akamchukua mtu, fa ahya ar-rajul wa amata ar-rajul, kamfanya mtu kuwa hai, akamhuisha mtu, akamfisha mtu mwingine. Basi Ibrahim akamwambia fa inna Allaha ya'ti ash-shamsu min al-maghrib min al-mashriq fa'ti biha min al-maghrib, Mwenyezi Mungu analitoa jua kutoka mashariki ya ardhi, basi wewe litoe kutoka maghrib ya ardhi. Fabuhita alladhi kafar, akapata ajabu, kashangaa. Hikmatun baligha li Ibrahimu alayhi salatu wa azka salam. Kuna hikma nyingine Waislamu hazitaki challenge kwa lile jambo mtu yupo nalo. Mtafutie kitu ambacho hana uwezo nacho ili umpachike nacho. Ndio maana ya hikma. Fa inna Allah yati bishamsi min almaghrib fa'ti biha min almashriq fa'ti biha min almaghrib. Mungu analitoa jua mashriq ya ardhi, wewe litoe magharibi lipeleke huko mashariki. Kashangaa. Sasa yule alikuwa ni Namrud ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala biizzatihi wa quwwatihi qatalahu bibauda. Mwenyezi Mungu amemuua, amechukua roho ya huyu mtu na ujabari wake kwa nzi tu. Nzi tu aliyekuja akamhangaisha mpaka akamwambia mmoja katika watu wake wa karibu, katika mawaziri wake au walinzi wake, nipige katika sehemu ya kichwa changu, nahisi yule mdudu ameingia ndani ya utosi wangu. Amempiga, kumbe ndio ilikuwa mauti yake na ujabari wake. Sasa hebu leo tumwangalie huyu bwana anayeitwa Qarun. Katika Suratul Qasas Mwenyezi Mungu anatupa habari zake, na wewe ukisoma Qur'ani Suratul Qasas tatluha ayati, utazisoma aya zake huyu bwana.
Na kama nilivyozitanguliza, imeanza inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alaihim, hakika ya Qarun alikuwa ni katika wafuasi wa Nabiyullahi Musa. Qarun ni katika watu wa Nabii Musa. Mu'minun muslimun sallama nafsahu ila Allah wa izzatihi, ameisalimisha nafsi yake kwa Mwenyezi Mungu na izza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ulama Abdullah ibn Abbas anatuambia ya kwamba kana ibn ammi Musa. Abdullah ibn Abbas anasema huyu bwana alikuwa ni katika ni mwana wa ammi yake Nabii Musa. Kwa hiyo huyu yeye pamoja na Nabii Musa ni ndugu. Qarun pamoja na Nabii Musa ni ndugu, kwa sababu baba zao wawili hawa ni ndugu. Na ndio maana mwanachuoni mkubwa anaitwa Malik ibn Dinar. Huyu mwanachuoni, someni historia yake, ana ajaib, na ulama ni nurun katika jamii. Na Mtume alihusia katika jamii ya Waislamu, alaikum bimajalasati alulama wastima'i kalami alhukama fa inna Allaha yuhyi qalbu almayyiti binuri alhikma kama yuhyi ardu almayyiti bimai almatar. Jilazimisheni kukaa na watu wa ilmu, falaula alulama lakana an-nasu kalbahaim, kama si hawa wanatuoni binadamu wangeliishi kama wanyama, kama wanyama. Falaula alilmu ma urifat alhalalu wala alharamu yakunu min waraihi karai dha'nin litatba'ahu siwamu. Anasema Imam Shafi, kama si hawa wanachuoni alulama, basi tusingelitambua la halali ni lipi na la haram ni lipi. Malik ibn Dinar, kisa chake ninachokikumbuka, kana dhata yaumin, siku moja, yaduru fi lailatin fi suqi Basra, alikuwa akifanya tawaf, akizunguka katika mji wa Basra, katika masoko ya Basra usiku. Fawajada rajulan mulqan an dhahrihi, akamkuta mtu sasa nyuma ya mgongo yake. Yani kuna mtu anatembea lakini nyuma ya mgongo wake ndo anamuona. Maanake yule mtu atakuwa yuko mbele yake Imamu Malik ibn Dinar, min waraihi yamshi. Sasa yule bwana wakana yaqul la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illa Allah. Yule bwana anatembea usiku huku anasema neno hayo, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Sasa Imamu Malik ibn Dinar fadana minhu, akamsogelea. Fawajada qatratu lkhamru tasilu min baina shafataihi faalima annahu sakra, akamkuta yule bwana katika kinywa chake kuna teremka matone ya mvinyo, pombe. Akajua Imamu Malik ibn Dinar annahu sakran, huyu bwana kumbe mlevi, kumbe ni mlevi. Akaapa Imamu Malik ibn Dinar akasema, wallahi la ughassilanna shafataihi hatta la takhruja lafdhu ljalalati min baina shafataihi alayhima qatratu lkhamru najsa. Naapa kuukosha mdomo wake huyu bwana mpaka hichi kilma cha la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah kisitoke katika kinywa chake, ila hali kinywa hichi kimenajisika na mvinyo au pombe. Fajaa alimamu Malik bilma, Imamu Malik akachukua maji, thumma ghasala shafatai, akisha kakikosha kile kinywa. Thumma qala lahu, kisha Imamu Malik akasema kumwombea dua kwa Allah, Allahumma hdihi ilaik, Allahumma hdihi ilaik, ewe Allah muongoze huyu bwana kwako, ewe Allah muongoze huyu bwana kwako. Wadhahaba al-Imamu Malik liyanama, Imamu Malik sasa akaondoka kwa lengo la kwenda kupumzika au kulala.
Walamma istaqaddat fi naumihi sami'a hatifun yunadi, yupo katika usingizi wake sasa Imamu Malik ibn Dinar, mara akasikia sauti ya mwitaji anaita ndani ya usingizi, maanake kama vile yuko kwenye ndoto. Ya Imam, ghasalta famahu min ajlina faghasalna qalbahu min ajlik. Ya Imam, ghasalta famahu min ajlina faghasalna qalbahu min ajlik. Ewe Imamu, umeukosha mdomo wake kwa sababu yetu sisi, na sisi tumeukosha moyo wake kwa sababu yako wewe. Subhanallah. Alulamau nurun wa nuru llah la yuhda lias. Wanachuoni waliobeba ilmu ni nuru, na nuru ya Mwenyezi Mungu haiwaongokei watu asi. Subhanallah. Ya mujiba alabdu qabla sualihi wa yajudu lilasina bighufranihi idha atahu alabdu biafwihi satara alqabihu wajada biihsanihi. Imamu Malik anaambiwa umeukosha mdomo wake kwa sababu yetu sisi, na sisi tumeukosha moyo wake kwa sababu yako wewe. Faalima annahu au annaha ru'ya. Imamu Malik ibn Dinar akatambua ni ndoto tu, kama ni kawaida ndoto zinavyokuja. Falamma asbaha qubailu adhanu alfajr, alipopambaukiwa akasikia adhana ya alfajiri. Wadakhala fi lmasjid kaadatihi linnasi imama, anafika katika kusali mubakiran kama kawaida yake. Imamu Malik yeye ni imam, lazima asalishe. Falamma qada salatihi wa dhahaba ila almakani alqibla au wadhahaba min makani alqibla dakhala shakhsun ila almakani alqibla. Amemaliza kusalisha, ameondoka Imamu Malik ibn Dinar, akampata mtu Imamu Malik anaingia pale kibla, amekaa kitako. Mtu yule mustaghriqan bilbuka, yani kilio kimemchukua, kimemghariki kilio, analia sana, bukaan kabira. Ya Rabbi ana waqifun bibabika lialudha bijanabi, ewe Allah, nimesimama katika mlango wako, nataka ukaribu wako. Lialudha bijanabi fala tatrudni min rihabi, usinitoe basi mimi katika ukaribu wako. Aqabilta taubati fa uhannia nafsi, umeikubali tauba yangu niliyokuwa mekesha nayo usiku wa jana, ili niipongeze nafsi yangu. Amradataha alayya fa uazziya nafsi, au tauba ile umeitupa usoni kwangu hukuikubali, nizidishe izza nafsi yangu katika kukuomba tauba ya Rabb. Wastaqraba al-Imamu Malik minhu, Imamu Malik ibn Dinar akasogea pale kwa yule bwana. Fasaala lahu, akamuuliza man anta, wewe nani? Yule bwana akimtizama Imamu Malik akamwambia, ana alladhi ghasalta famahu bil ams, mimi ndo yule uliyeukosha mdomo wake jana. Ana alladhi ghasalta famahu bil amsi, mimi ndo yule uliokosha mdomo wake jana, ndio mimi. Imamu Malik akashangaa, kaifa haluk, hali yako ipoje we bwana? Akamwambia, hali bikhairin kama tarani ya imam, inna alladhi hadani kad akhbaraka bihali minni wa anta naimun. Inna alladhi hadani qad akhbaraka bihali minni wa anta naimun, hali yangu mimi ni nzuri, lakini aliyeniongoza mimi alikupa habari ya ndoto ya, au alikupa habari ya hali yangu, wewe umelala. Subhanallah. Qulubul arifina laha uyunun tara ma la yarahu an-nadhirun Wa ajnihatun tatiru bighairi rishin ila malakuti rabbil alamin, nyoyo zilizomtambua Allah vilivyo zina nyoyo. Innama ta'malu alqulub, hakika si vinginevyo zinafanya kazi nyoyo na hazifai yafanyi kazi macho yao. Kwamba inna alladhi hadani qad akhbaraka bihali minni wa anta naimun, aliyeniongoza amekupa habari ya hali yangu, wewe umelala. Innaha lughatun liasilki alqulubi idha safat, idha akhlasat, idha stanarat, idha adaat, idha ashraqat. Lughatun liasilki alqulub, lugha ya kuchuma moyo, moyo ambao umekufa, moyo ambao unahitaji nuru, moyo ambao unataka utulivu, moyo ambao unahitaji uongofu. Lughatun liasilki alqulub. Imamu Malik akasema subhanallah, subhanallah, qatratun min faidhi judik tamlau al-ardhu riya wa nadratun bi'aini ridaka taj'alu al-kafira waliya. Ya Rab, lile tone la pombe lililoteremka katika kinywa chake umeligeuza kwa wema wako, na jicho lako jema lililomtizama asi limembadilisha kafiri kuwa mcha Mungu wa Allah. Qatratun min faidhi judik tamlau al-ardu riya wa nadratun bi'aini ridaka taj'alu al-kafira waliya. Yani jicho la Allah likimtizama mtu kafir, basi hugeuka mtu kafir akitizamwa kwa rehma na Allah akawa ni mtu adil, muhdi ila Allah, mwenye kuongokewa kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama jicho la Allah lilivyomtizama Sayyiduna Umar ibn al-Khattab. Umar ibn al-Khattab alikuwa ni rajulun asi, rajulun aqa, rajulun shadid, yukallimu bisayfihi qabla an yantiqa bikalamihi, alikuwa anazungumza kwa upanga kabla ya neno. Lakini Allah baada ya kuisikia dua ya Mtume, Allahumma a'izza al-islama biislami Umarain, ewe Mungu upe nguvu Uislamu kwa kuslimu Umar wawili, Umar ibn al-Khattab au Amr ibn Hisham. Fa'azza Allahu al-islam biislami Umar ibn al-Khattab, na tunamjua habari zake. Lakini nadratun bi'aini ridahu Allah taj'alu al-kafira waliya, jicho zuri la Allah likimtizama kafir hubadilika akawa ni mtu mu'min wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Imamu Malik ibn Dinar ni mwanachuoni mkubwa ambaye anasema huyu Qarun alikuwa ni katika ndugu wa Nabii Musa, kwamba ni mtoto wa ammi yake, kwa sababu Qarun alikuwa akiitwa Qarun ibn Yashar ibn Qahith, na Nabiyullahi Musa akiitwa Musa ibn Imran ibn Qahith ibn Hajhir ibn Lawi ibn Yaqub ibn Ishaq ibn Ibrahim ibn Azar. Qahith huyu alikuwa ni baba wa Nabiyullahi Harun, wa Nabiyullahi Musa na aduwullahi Qarun, na baba wa aduwullahi Qarun. Qahith alimzaa Imran, Imran kamzaa Musa. Qahith alimzaa Yashar, Yashar alimzaa Qarun. Kwa hiyo ni ndugu ibn ammi Musa. Habari za Musa tunazitambua na mu'jizatihi tunatambua, min gharaibi akhbar, katika habari za ajabu za Nabiyullahi Musa. Wa kana awwalu nabi alladhi akthara samahu Allah ismahu fil Quran, ni mtume nambari mmoja Mwenyezi Mungu amemtaja sana katika Quran, Nabiyullahi Musa, kwa sababu alipambana na mfalme dhalim, lakini hakuingia katika top 4 matajiri wa dunia, lakini aliingia katika top 1, yani katika wale makafiri wakubwa, katika makafiri waliojitukuza katika dunia, aliyesema ana rabbukumul a'la. Huyu bwana anaitwa Firaun ibn Ramsis. Watukufu Islamu, Qarun alikuwa ni katika kama masahaba wa Nabii Musa, ni watu wa karibu, wafuasi. Laqad hafadha taurata kulliha, Ameihifadhi Qarun Taurati yote. Wa kana nnasu yusammuhu au yusammunahu, watu walikuwa wakimwita jina almunawwiru lihusni sautihi litilawati at-Taurat. Alikuwa ana sauti nzuri Qarun, namna anavyoisoma ile Qur'an, anavyoisoma ile Taurat, kama Mtume alivyosema, laisa minna man lam yughanni bilquran, si katika sisi ambaye haighani Qur'an. Qur'ani lazima uighani. Na ndio maana Mtume alikuwa akipenda sana kumsikiliza Abdullah ibn Mas'ud akisoma Qur'an, akipenda sana, anamwambia ya Abdullah iqra alayya, nisomee Qur'ani ewe Abdullah. Ya Rasulullah aqra'u alayka wa alayka unzil, nikusomee Qur'ani wewe wakati Qur'ani imeteremshwa kwako. Anamwambia ya Abdullah, wallahi inni uhibbu an asma'ahu min ghairi, iqra alayya, napenda kuisikia mtu mwingine akiisoma, nisomee Qur'an. Anamsomea aya za Qur'an mpaka anafika katika aya ya Qur'ani inayosema katika suratu Nisa, fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida fabaka Rasulullah hatta ballalat dumu'uhu lihyatuhu. Anaisikia hii aya, vipi kila umma tutamleta shuhuda wake, na wewe Muhammad utakuwa ni shahidi wa watu wote. Mtume analia, analia Rasulullah, mpaka kuna mtu anamshtua Abdullah, Abdullah undhur ila Muhammad fa innahu yabki, mtizame mtume analia. Anasimama Abdullah, mtume anastaqar, anatulizana kutokamana na kile yuhibbu an yasma'ahu min ghairi. Na mtume alimsifu kijana huyu kwa kuisoma Qur'ani vizuri, akasema man sarra an yaqra al-Qur'ana rataban kama nazal falyaqra ala qira'ati ibn ummi abdin, mwenye kupenda kuisoma Qur'ani kwa ubora wa kiwango kama ilivyoteremshwa, basi asome kama anavyosoma huyu Abdullah ibn Mas'ud. Alikuwa ni munawiru bisauti al-Qur'an, mzuri anavyoinunurisha ile sauti ya Qur'ani. Na huyu Qarun katika zama zake watu wakimwita almunawiru lihusni sautihi litilawati Taurat, watu wakimwita almunawiru kwa sauti yake nzuri ambayo alikuwa akiitumia katika kuisoma Taurat. Subhanallah. Usione tu mambo kazani, kila kitu kimeandaliwa na kila kitu kimewekewa mpaka wake. Na ndio maana Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq ridwanullahi alayhi anasema man dakhala fil qabri bila zadin fakaannama rakiba al-bahru bila safina. Kuna baadhi ya watu wanaondoka na mambo tu, lakini hawajijui wanaondoka na nini. Mwisho wanaingia kwenye makaburi yao hawana zawadi yoyote. Ni mfano tu wa mtu aliyetoka min dhaffil ula ila dhaffil ukhra, kavuka kutoka katika ukingo kuingia katika ukingo mwingine, anasafiri kutoka nchi kwenda nchi nyingine pasi na kutumia jahazi. Ma maanahu, ana maana gani? Sasa na huyu bwana Qarun alikuwa anajaza mambo, lakini anayoyajaza kumbe hayakuwa na manfaa kwake. Kila kitu kiwe kinaleta manfaa. Wa in tuti'u Allaha wa rasulahu la yalitkum min a'malikum shay'a, mkimtii Mwenyezi Mungu na mtume wake vilivyo hapunguzi kitu. Qarun kapunguziwa, Qarun kapunguziwa. Anasema Allah, fabagha alaihim, akawadhulumu watu wake Qarun, akawadhulumu. Wa atainahu min alkunuzi ma inna mafatihahu latanuu bilusbati uli quwwa. Wa atainahu min alkunuz, alkunuz ay alamwal, Mwenyezi Mungu alimpa mali nyingi sana. Ulamau min warai hijab, wanachuoni nyuma ya pazia wametafuta, baada ya kufanya istinbat wamegundua ya kwamba laqad istamala isman min asma'i llahi al-a'zam idha du'iya bihi ajaba wa idha su'ilta bihi a'ta. Kumbe Qarun alitumia jina miongoni mwa majina ya Mwenyezi Mungu matukufu, jina ambalo idha du'iya bihi ajaba, Ukimwomba kwa jina hilo Allah subhanahu wa ta'ala anajibu. Wa idha suilta bihi a'ta, na ukiwa unamhitajia chochote kwa jina hilo anakupa. Inna Allaha lahu 99 isman, Mwenyezi Mungu ana majina 99. Katika majina hayo lahu ismun a'zam, ana jina lake tukufu. Idha suilta bihi a'ta wa idha du'iya bihi ajaba, ukimwomba anakupa, ukimhitaji kitu anakupatia. Majina hayo. Akaulizwa Mtume, tutapata kuyagundua wapi? Akasema au limetajwa jina hilo katika sura tatu, Suratul Baqara, Suratu Ahli Imran na Suratu Taha. Jina hilo la Allah, idha suilta bihi a'ta, idha du'iya bihi ajaba, ukiomba anakupa, ukimhitaji kitu anakuletea. Liko katika sura tatu, Suratul Baqara, Suratu Ali Imran wa Suratu Taha. Suratul Baqara, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Al hayyul qayyum, pana jina la Allah katika haya mawili liko jina moja a'zam min a'zamillah, kubwa katika makubwa ya Mwenyezi Mungu, adhimun min a'zamillah. Na katika suratu Al-Imran, Alif Lam Mim, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, hapa liko jina la Allah. Suratu Taha, wa'anatil wujuhu lil hayyil qayyum waqad khaba man ihtamala dhulma. Wa'anatil wujuh lil hayyil qayyum, hapa liko jina la Allah. Idha du'iya bihi ajaba, idha su'ilta bihi a'ta. Kwa hiyo kumbe Qarun istamala isman min asma'i llahi al-a'zam, alitumia jina katika majina ya Mwenyezi Mungu matukufu. Huyu katajwa katika Qur'an. Na hata yule Asifu ibn Barkhia katika kisa cha Nabiyullah Sulaiman, malladhi yatini bi'arshiha qabla an yatuni muslimin, nani ataletea kiti cha huyu mwanamke anaitwa Balqis kabla hakunijia mimi hapa akiwa mnyenyekevu na jeshi lake. Qala ifritun min aljin, Bahbaji, ifrit katika majini amesema, ana atika bihi qabla an taquma min maqamik, mimi nitakileta kiti hicho kabla wewe hujasimama katika kiti chako. Wa inni alayhi laqawiyyun amin, mimi juu ya hilo nina nguvu na ni mwaminifu. Suleimani akaona huyo ifrit anachelewa sana, mpaka mimi nisimame ndo kiti awe kashakileta. Nani mwingine? Qala alladhi indahu ilmun min alkitabi ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Mmoja katika watu binadamu. Waqala alladhi indahu ilmun min alkitab, ilmun min alkitab, yani ana elimu katika kitabu cha Zabur, kitabu cha Zabur cha Nabiyullah Daud. Nabiyullah Daud ni babake Sulaiman. Kwa hiyo ana ilmu katika kile kitabu, amekutana na jina miongoni mwa majina ya Allah, Ismullahil A'zam. Sa'alahu Allahu bihi fa arsala Allahu al-kursiyyu min ba'idin ila al-karim. Mungu kakichukua kiti kutoka mbali kakileta karibu, bi aqalla min tarafati ayn, kwa uchache wa kupwesa jicho tu Sulaiman. Falamma istaqarra indahu qala hadha min fadli rabbi, anasema. وقال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر. Hizi ni fadhila za Mola. Yani Suleimani anapwesa tu kiti kishafika mbele yake, kasema ni fadhila za Allah. Yani kwa sababu binadamu Asifu ibn Barkhia istamala isman min a'zam ismillah, ametumia au min a'zami asma'illah, jina katika majina matukufu ya Mwenyezi Mungu. Na Qarun alitumia jina hilo, fasaala Allahu almal famawwalahu au fatamawalahu. Subhanallah, almalu mayal walfulusu tughayyiru nufus. Ameomba jina, katumia jina lile, kamuomba Allah mali, Mungu akampa mimali kiasi cha kumpa asiweze kutambua yeyote mwenye mali nyingi, hakuna kama yeye.
Qarun. Fatamawalahu Allahu bilmal, Mungu kamjazia na tena na tena kwa mali yake ile. Qarun akawa ndio tajiri mkubwa, tajiri mkubwa. Na baada pale fatahawala halihi ila hali alula min ukhra, au min hali alula ila alukhra. Fatahawala halihi min halin ila alhal, hali yake ya Uislamu, hali yake ya iman, hali yake ya kusoma kitabu kile cha Taurat ikaanza kubadilika tokea kupewa mali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akabadilika akawa mtu muovu. Sasa Qarun akawa mtu muovu, akawa ni mbaya katika kaumu. Kupewa mali Mungu kamtahini tu, sio kwamba Mungu amempa mali apate kujisifu, apate kujiona, apate kuona kwamba yeye ndo anasikilizwa zaidi na Allah. La, sio hayo malengo. Akawa ni tajiri mkubwa Qarun. Fabagha alaihim, kawadhulumu watu wake. Watu wake walikuja wakamwambia, kwa sababu kashaonekana na kile kibri, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema wa atainahu min alkunuzi ma inna mafatihahu latanuu bilusbati uli quwwa, anasema la yuthqalu himlaha fi'amun au fi'amun minan nasi likathratiha, yani ile mizigo ya mali zake huwa zinabebwa na watu wa miraba minne takriban 10. In kana hadha, anasema na zile funguo za hazina yake, inna mafatihahu latanuu bilusba uli quwwa, watu wa nguvu ndio watu wenye nguvu ndio wenye kubeba funguo za hazina yake. Na anasema laqad buniyat mafatihu, hakika zilitengenezwa zile funguo bijild au biljulud, zimetengenezwa kwa ngozi. Zile funguo za hazina zake zimetengenezwa kwa ngozi. In kana hadha huwa halu lmafatih fama balu lmaftuh au fama balu lhazina. In kana hadha huwa halu lmafatih fama balu lkunuz, ikiwa hii ndiyo hali ya funguo, unafikiri hizo hazina zikoje? Wa kana idha rakiba, alikuwa akipanda kipando chochote Qarun, akipanda kipando chochote. Idha rakiba humilat bisitina baghlan, huwa anabebwa na nyumbu 60. Nyumbu 60 wanambeba Qarun, wanakwenda naye. Wa min waraihi aqwaman min hurasihi, nyuma yake kuna kundi la jeshi wake katika majeshi. Wa min amamihi albaghiyati taghiyat, mbele kuna wanawake makahaba, wanawake wenye kujiuza vibiriti ngoma, wote wako pale. Wayamshi ila ayi lmakani biamwalihi, anatembea popote anapopapenda kwa mali zake. Hatta tarafua li nafsihi, akawa anajitukuza Qarun, man ana, nani mimi, nani mimi kama Musa? Yani anasema nani mimi aliyekuwa bora kumliko Musa? Yuko mwingine? Tarafuan li nafsihi, anajitukuza kwa nafsi yake. Idh qala lahu qaumuhu la tafrah, watu wake wakaja, usijitukuze, usijifakhirishe, ushkuru llaha ala ma an'amaka bihi min almal, mshukuru Mungu kwa neema aliyokupa ya mali. Inna Allaha la yuhibbu alfarihin, Allah hawapendi wenye kujitukuza na kujiinua na kujifanya wao ndo wana viburi kwa mali zao. Usijifanye hivyo Qarun. Wabtagha fima ataka Allahu ad-dara al-akhirah, hicho Mungu alichokupa, hebu tafuta nyumba yako ya akhira. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, hiyo mali tafuta nyumba yako akhira, toa sadaqa, walishe maskini, kuna wajane wenye haki maalumu wape. Wa fi amwalihim haqqun lisaili wal mahrum. Kwa nini Qaruni uwazuilie? Kwa nini uwanyime? Wabtagh fima ataka Allahu ad-dara al-akhirah, tengeneza nyumba ya akhira kwa mali hiyo Mungu amekupa. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, position ndogo ya mali yako tengeneza dunia yako, kwa sababu duniani pia una haki.
Duniani pia una nafasi, tengeneza dunia yako. Wala tabghi alfasada fil ard, la tabhathu alfisad, hebu wacha kutafuta ufisadi, wacha kutafuta kufanya ufisadi katika huu ulimwengu. Inna Allaha la yuhibbu almufsidin, ahsin kama ahsana Allahu ilaik, fanya wema. Inna Allaha qad ahsanaka bimalik fa inna malika lillahi haqq, hakika mali yako kwa Mwenyezi Mungu ina haq, walizaujika haq, na kwa mke wako ina haq, wali ahli baitika haq, watu nyumbani kwako ina haq, walijarika haq, jirani zako wana haq, wali qaumika haq, watu wako wana haq. Hiyo mali yako yote ina haki katika kila position. Ewe Qarun, ahsin kama ahsana Allahu ilaik, fanya wema kama vile Mwenyezi Mungu alivyokufanyia wewe wema. Allah akakufanyia wema, akakupa mali, itumie vizuri mali hiyo kwa kuigawa kama alivyokupa. Wanasema Mwenyezi Mungu, aqridu Allaha qardan hasana, hebu basi mgawie na Mwenyezi Mungu katika magavi mazuri. Kakupa vya Mungu, basi hebu mgawie na yeye, mpe. Wa inna Allaha la yahtaju ilaina shay'an, Mwenyezi Mungu hahitaji kitu kutoka kwetu. Wa nahnu nahtaju min indi, sisi tunahitaji kutoka kwetu, kutoka kwake. Yeye hana haja na chochote kwetu sisi, lakini Mungu anataka kututengeneza kuwa bora. Lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamtafikia wema mpaka mtoe vile mnavyovipenda. Kulikuwa kuna mabwana watatu wana wa Bani Israili, al-a'ma, mmoja kipofu, wal-abrasa, mwingine ana mabalanga ya mwili, ngozi yake inakauka au inatoka, ngozi halisi inakuwa kama ngozi ya albini. Abrasa wa aqra'a. Aqra'a ana kipara katika kichwa, yani hana nywele hata moja, nywele zake hazioti kabisa. Aqra'a, ngozi yake ya kichwa ni sawa na ngozi yake ya mkononi, haioti nywele. Fa arada Allahu an yabtaliyahum, Mwenyezi Mungu akataka kuwapa mtihani hawa bwana wako kwenye mtihani, lakini Mungu anataka kuwapa mtihani mwingine. Fa arsala ilayhim malaka, Mwenyezi Mungu akatumiliza malaika waende kwa hawa mabwana. Walipofika malaika au alipofika malaika kwa hawa mabwana watatu, akamwanza mmoja badala ya mwingine. Faata al-aqra'a, akamfuata yule bwana mwenye kipara. Alipofika akamwambia, ya hadha, ewe bwana wewe, ayu shay'in ahabbu ilaika, niambie unapenda kitu gani wewe? Yule bwana akasema, an yarudda Allahu ilayya sha'ri wa yadhhab anni hadha alladhi qad qadharani an-nasu anni, mimi ninachotaka Mwenyezi Mungu azirejeshe hizi nywele zangu, yaniondoke watu kwayo wananicheka na kunitenga, nataka nywele zangu zirudi. Yule malaika akamgusa kichwa chake, famasahahu, kapangusa. Fadhahaba anhu qadru faatahu Allahu ash-sha'ru al-hasan, Mwenyezi Mungu akampa nywele nzuri zenye kupendeza, kamuondoshea yale watu wanayomuudhi kwayo. Malaika akamuuliza, ayul mal ahabbu ilaika, mali gani unapenda wewe? Yule bwana akasema, annaqa, mimi napenda sana ngamia. Fa'utiya an-naqatu al-ushara, akapewa ngamia mjamzito, yani ngamia yule baada muda mchache atajifungua. Alafu malaika akamwambia, barakallahu laka fi malik, Mwenyezi Mungu akubariki katika mali yako. Malaika akatoweka. Yule bwana akapambaukiwa, hakuna mwenye ngamia wengi katika mji kama yeye. Malaika akatoka akamfuata mtu wa pili, Abrasa, yule mwenye mabalanga ya mwili, akamwambia, ayu shay'in ahabbu ilaika, niambie unapenda nini wewe? Bila shaka ataomba kile ambacho hana.
Akasema ayarudda Allahu ilayya jildi wa u'tiya launun hasan, napenda mimi Mwenyezi Mungu anirejeshe ngozi yangu halafu anipe rangi nzuri. Wa yadhhab anni hadha alladhi qadarani an-nasu anni, na yaniondoke haya kwayo watu wananitenga. Malaika yule akaomba dua, akampangusa katika mwili wake, fadhahaba anhu qadruhu faatahu Allahu launun hasan wa jildun hasan, Mungu kampa rangi nzuri, akampa ngozi nzuri, na yakamwondoka ile maradhi ya mwili wake. Malaika akamuuliza, ayul mal ahabbu ilaika, niambie mali gani unapenda? Akasema albaqara, mimi ng'ombe. Fautiya albaqaratu alhamila, akapewa ng'ombe mjamzito. Manake huyu ng'ombe baada muda mchache atajifungua. Akaambiwa na malaika, barakallahu laka fi malik, Mwenyezi Mungu akubariki katika mali yako. Malaika yule akatoweka, akawa mtu mwenye ng'ombe wengi kuliko yeye hakuna yule bwana katika wale watu wa mtaa ule. Malaika akatoka akamfuata mpaka watatu. Watatu alikuwa ni abraa, alikuwa ni ama, kipofu. Akifika kwa kipofu anamwambia, ya hadha ayu shay'in ahabbu ilaika, nini unapenda zaidi wewe sasa hivi ukiomba upewe? Anasema yarudda Allahu ilayya basari fa ubsira bihi nnasu, nataka macho yangu yarudi mimi niwaone watu. Malaika yule famasahahu, kapangusa ile macho, faradda Allahu ilayhi basara fa ubsira bihi nnas, Mwenyezi Mungu akamjalia macho yanaona, anaona kuwaona watu. Malaika akamuuliza, ayul mal ahabbu ilaika, unapenda mali gani wewe? Yule bwana akasema ashat, mbuzi. Fa u'tiya shatan walida, akapewa ng'ombe au mbuzi mjamzito. Manake yule mbuzi muda mchache atajifungua. Akapambaukiwa mwenye ngamia ana ngamia wengi, mwenye mbuzi ana mbuzi wengi, mwenye ng'ombe ana ng'ombe wengi. Mtihani waliopewa na Allah. Baada ya muda mrefu sana, wale watu washasifika, washakuwa wana maneno katika jamii na wanatambulikana. Allah akawatahini. Malaika yule aliyetumwa mara ya kwanza sasa anatumwa kwa mara nyingine aende akaulete ule mtihani wenyewe. Malaika akatoka akamfuata Al-Aqra'a, kipara tupate. Malaika akatoka na kumfuata Aqra'a, yule bwana mwenye kipara. Na siku hii malaika amekuja lihaiatihi, amekuja kama lile umbile ambalo alikuwa nalo huyu bwana kipara hapo awali kabla ya Mungu kumrejeshea nywele zake na kumpa mali. Malaika akajigeuza kuwa ni mtu mwenye kipara, alafu rajulun miskinun inqata'a bihi alhibalu, mtu maskini aliyekatikiwa na njia, yani hana pa kushukia. Basi malaika yule akaenda katika lile umbile la mtu maskini mwenye kipara kichwani, akamfuata Aqra'a akamwambia, ya hadha rajulun miskin, e bwana, mimi ni mtu maskini sana. Inqata'at bi alhibalu fala balagha li alyawma illa billahi thumma bik, leo nimekatikiwa na safari, sina pa kushukia isipokuwa kwa Allah kisha kwako. As'aluka liman radda alayka sha'run hasan fa'ataka sha'ran hasan wal mal ba'iran litasta'ina bi ala qada'i hawaiji. Anamwambia, na kuomba kwa yule ambaye amekupa nywele nzuri akakupa mali, naomba unipatie mimi mbuzi, unipatie mimi ngamia mmoja anisaidie katika haja zangu. Yule bwana kwa kuwa siku hiyo ana mali nyingi akamdharau, akasahau kabisa kule ambapo alikokuwapo yeye mwanzo, kasahau kabisa. Akamwambia, ya hadha laqad wurithtu hadha almala kabiran an kabirin huququn kathira. Ewe bwana, madeni ya watu ni mingi sana, madeni ya watu mingi sana. Yule malaika akamuuliza, kaanni a'rifuk, mbona mimi kana kujua wewe? Alam takun aqra'a faradda Allahu alayka sha'ran Faqiran faataka Allahu malan, wewe hukuwa mtu mwenye kipara, Mungu akakupa nywele nzuri. Fakiri, Mungu akakupa utajiri, hukuwa wewe? Yule bwana akamwambia, nimerithi hizi mali kwa wazee wangu, babu wa babu mpaka baba mpaka mimi. Wewe unaniambia mali hizi mimi nimezipata nilikuwa kipara. Mtu kama mimi naweza kuwa kipara? Wewe mbona unaanza kunikejeli na kunidharau mbele ya nyumba zangu na mbele ya mali yangu? Ondoka mbele yangu hapa. Malaika akamwambia, in kunta kadhiban fasayyara Allahu laka ila ma kunta fi, kama wewe ni muongo, Mungu akurejeshe hali yako ile ile uliyokuwa nayo awali, akurejeshe. Haikuchukua muda, baada ya kupotea malaika zikapotea na zile mali za yule bwana, akarudi hali ile ile, kipara kama kawaida, maskini, kila kitu kimerudi kwake. Malaika akatoka yule mtu wa mwanzo, kakuwa kamuona mtihani amefeli, basi kamwendea wa pili. Wa pili aliyekuwa ni mwenye mabalanga ya mwili ambaye ni Abrasa. Akifika kwa Abrasa, malaika anajigeuza katika umbile la mtu ambaye mwenye mabalanga ya mwili, fakiri aliyekatikiwa na njia. Akifika anamwambia, ya hadha, ewe bwana wewe, rajulun miskin, mimi ni mtu maskini sana. Inqata'at bi alhibalu fala balagha li alyawma illa billahi thumma bik, nimekatikiwa na safari leo, naenda mbali, lakini safari yangu imekatikia njiani, sina pa kushukia isipokuwa kwa Allah kisha kwako. As'aluka liman a'taka launan hasan wa jildan hasan baqaratan litastaina bi ala qada'i hawaiji, na kuomba kwa aliyekupa ngozi nzuri, rangi nzuri, nipe mimi ng'ombe anisaidie katika safari yangu hii. Yule bwana akamwambia, huququn kathira, madeni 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 ya watu mengi hapa, mimi nikisha kutoa wewe nitalipa nini? Malaika akamwambia, kaanni a'rifuk, mbona mimi kana kujua wewe. Alam takun abrasa faradda alayka lawna fa'ataka Allahu lawnan hasan wa jildan hasan wa faqiran fa'ataka malan. Wewe hukuwa mtu abrasa, huna chochote, huna vyovyote, Mungu kakupa mali, Mungu kakupa uwezo, ngozi nzuri, rangi nzuri. Leo unaniambia mimi hivi na hali kama ya kwako uliyokuwa nayo. Yule bwana akamwambia, laqad wurithtu hadha almala kabiran an kabirin, mimi hizi mali nimerithi kwa wazee wangu na watu wazima wangu, unakuja kuniambia nini mbele yangu? Ondoka. Malaika akamwambia, in kunta kadhiban fasayyara Allahu laka ila ma kunta fi, kama muongo Mungu akurejesha ulipotokea. Kupotea malaika ni kupotea kwa mali yake. Na yule bwana akarudi katika hali ile ile. Akatoka malaika akamwelekea ama, yule kipofu. Akifika anarudia maneno yale yale, mimi ni mtu fakiri, mtu niliyekatikiwa na njia, sina pa kufika ila kwa Allah kisha kwako, na kuomba kwa aliyekupa mbuzi nisaidie. Yule bwana malaika, yule bwana aliyekuwa ama, kipofu, aliyetajirishwa na Allah, fabaka bukaan kabira, akalia sana, akamwambia, ya hadha laqad kuntu kamithlak, mimi nilikuwa kama wewe. Faradda alayya basari faubsira bihi nnasu, Mungu kanirejeshea macho yangu nikawa naona watu. Kuntu a'ma, nilikuwa kipofu mimi. Ahsana Allahu biya, kanifanyia wema mimi Mwenyezi Mungu. Wallahi khudh ma shi'ta wada' ma shi'ta ma ajhaduka alyawma ala ma akhadhta fi sabilillah, chukua unachokitaka, wacha unachokitaka, mimi sikuzuii leo kwa kile utakachokichukua kwa ajili ya Allah. Chukua, chukua unachotaka wewe. Hata ukisema nasomba vyote, alilonifanyia nalo mimi Mungu ni kubwa zaidi kuliko ni hata hiyo mimali na mijaha alionipa. Chukua. Yule malaika akajirejesha katika umbile lake akamwambia, amsik, zuia, zuia mali yako, zuia. Akamwambia, fuzta anta wasukhita sahibaika, au rudhiya anta wasukhita sahibaika, wewe ndo ulopasi mtihani huu, ndugu zako wawili nyuma yako wamefeli huu mtihani, umeridhiwa na Allah, wao wamekasirikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innal ghaniya wa in takallama bil khata'a qalu asabta wa saddaqu ma qala. Wanamwambia Qaruni, Hiyo mali yako isikufakharishe. Wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah, hebu tengeneza sababu zitakazokupeleka kwa Mungu na mali yako hiyo ukiwa na hali nzuri. Ahsin kama ahsana Allahu ilaika wala tabghi alfasada fil ardi inna Allaha la yuhibbu almufsidin. Hawapendi Mwenyezi Mungu watu wenye kufanya ufisadi. Alisema nini Qarun? Qala innama utituhu ala ilmin indi. Nyinyi munisikilize vizuri, inni la aftaqiru ala Allah laqad ahsana Allahu bi hatta a'tani almal ana ahaqqu bihi lianni a'lamu an-nas ilman walidhalika mawalani rabbi bimali. Mimi kwanza simzulii kitu Mungu, nimepewa haya kwa sababu ya elimu yangu, na mimi nina haki ya kupewa hili kwa sababu mimi ni mtu mwenye elimu sana. Mungu amenipa kwa elimu yangu, si chochote, si kwa sababu kwamba nina kitu gani au kitu gani, kwa sababu ya elimu. Na ndio maana Mungu amenipa hichi kitu, vinginevyo asingenipatia jambo hili. Qarun alikuwa ni mtu fakiri sana, lakini alikuwa na ilmu ya Taurat. Kwa ilmu yake Mwenyezi Mungu faa'azzahu bilmal, kwa sababu aliomba dua Mungu akampa nguvu ya mali, akawa tajiri mno. Sasa ametoka from zero to hero, kutoka katika kuwa hana kitu kuwa ni mwenye kitu, from nothing to something. Basi anamwambia mimi nimepewa na Allah. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa idha massa al-insana dhurru da'ana thumma idha khawwalnahu. Hawa mwanadamu huyu, idha massa al-insana dhurru da'ana, akikumbwa na madhara yoyote huwa anatuomba sisi, ya Rabbi, mimi tu basi, mimi tu ndo unanifelisha hivi, mimi tu ndo unaniptahini hii. Thumma khawwalnahu bini'matin, kisha sisi tunampa neema. Thumma khawwalnahu ni'ma, tunampa neema, si anataka neema, tunampa yule mtu kwa neema nyingi na tofauti tofauti. Tena neema hizo zinatoka sisi, alafu anakwenda kujisifu, qala innama utituhu ala ilmin, hivi nimepewa mimi na Mola wangu kwa sababu ya elimu niliyokuwa nayo. Huyo ndo mwanadamu. Thumma khawwalnahu ni'matan, kisha huwa tunampa neema, ni'matan minna qala innama utituhu ala ilmin, mepewa kwa elimu yangu tu haya, si vinginevyo. Hamkupewa nyinyi kwa sababu hamna haki ya kupewa haya. Ana ahaqu bihi, mimi ndo nina haki. Mwenyezi Mungu akakasirika, akasema awalam ya'lam anna Allah qad ahlaka min qablihi min alquruni man huwa ashaddu minhu quwwa wa aktharu jam'a. Hivi huyu hatambui kwamba nyuma yake kulikuwa kuna watu wana izza kubwa, wana mali nyingi, wana vitu vingi na walipewa nguvu sana na tuliwaangamiza. Yeye nani huyu Qarun mpaka ajisifu hivi? Hebu aende kuangalia watu wa Thamud, aende kuangalia watu wa Hud, Allah kawafanyaje? Walfajri wa layali al-ashr wash-shafi'i wal-watr wal-layli idha yasr hal fi dhalika qasamun lidhi hijr alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi'ad irama dhati al-imad التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد. سبحان الله، الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم سوط عذاب إن ربك لبالمرصاد. Hawa watu niliwasoma hapa ni kaumu tatu hizi, Thamud, Ad, Firaun. Hawa watu walikuwa wana mali nyingi sana, lakini Mwenyezi Mungu aliwagharikisha kwa kila kitu, aliwagharikisha. Hadha aridhun mumtiruna, Mvua inakuja. Falamma raauhu aridan mustaqbilan qala hadha aridun mumtir bal huwa mastajaltum bihi ri'un fiha adhabun alim. Waliangamizwa angamizwa watu hawa. Sasa hakumbuki kwamba kuna kaumu nyuma walikuwa wana vingi, aktharu jamaa, alafu walikuwa wana quwwa kuliko yeye, wana nguvu na wengi wamekusanya. Hajaona hilo jambo? Tuliwafanya nini? Wa uhita bithamarihi fa asbaha yuqallibu kaffayhi ala ma anfaqa fiha wa hiya khawiyatun ala urushiha wa yaqulu ya laitani lam ushrik bi rabbi ahada wa lam takun lahu fi'atun yansurunahu min duni llah wama kana muntasira hunalika alwalaya. Huyu mtu alikuwa ameishi kabla ya zama za Qarun, hakumbuki kwamba na huyu aliangamizwa. Wa uhita bithamari fa asbaha yuqallibu kaffayhi ala ma anfaqa fiha, alijisifu ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara wa dakhala jannatahu wa huwa dhalimun li nafsihi qala ma adhunnu an tabida hadhihi abada wa ma adhunnu as-sa'a qa'ima wa la in rudidtu ila rabbi la ajidanna khayran minha munqalaba. Ndugu yake anamwambia, unamkufuru Mwenyezi Mungu alladhi khalaqaka min turabin thumma min nutfatin thumma sawwaka rajula lakinahu Allahu rabbi. Basi siku moja Qarun alikuwa amewaita watu wake, walinzi wake na wengi mawaziri wake na wengi katika hao, akawaambia alyawma sananzur, leo tutaona, Amusa afdalu binubuwatihi am ana bimali, Musa ni bora kwa utume wake au mimi ndio bora kwa mali yangu? Sababu Musa ni mtume wa Allah. Naam. Sasa mbona Mungu hakumtajirisha? Mbona hakumfanya kuwa tajiri? Mimi si mtume, lakini nimemwomba Allah kanipa mali. Alyawma sananzur, leo tutaona, Amusa afdalu binubuwatihi am ana bimali, yeye ni bora kwa mali, kwa utume wake au mimi kwa mali yangu. Fajamaa kaidahu, kakusanya vitimbi vyake vyote ili akamfanyie Musa. Alipokusanya akatoka na mapambo yake yote, na tunaambiwa ya kwamba waqad albasa min thiyabihi atwala tawilan shibra, walaqad albasa min thiyabihi shibran tula, yani mavazi yake yale pale zile nguo zinapofikia, yeye ameongeza zaidi, nguo lake likawa linaburura, nguo yake ile ikawa inaburura kwa kibri, yani kaiongezea urefu ile nguo yake. Mfalme anajiona, mfalme ni Firauni wakati huo, lakini yeye ni mtu tajiri kwa sababu tawala ya Firauni alikuwemo ndani yake Qarun. Ameacha kusali Qarun, ameacha ibada zote Qarun kwa sababu kashughulishwa na mali yake. Akachukua vipando vyake vyote, akamchukua na mwanamke mmoja akampanga, akamwambia leo tutakwenda mbele ya mkusanyiko wa Musa na watu wake, thumma saad'u lak, mimi nitakuita amama nnas, mbele za watu nitakuita. Baada ya hapo kashifihi, mkashifu Musa, mkashifu kweli kweli, tena mkashifu Musa kwa kadri ya uwezavyo wewe, mtukane, halafu sema innahu huwa albaghi, sema kwamba Musa ni mwanamme mpenda wanawake, ameshalala na makahaba wengi, na mimi mwanamke mimi nishawahi kulala na yeye Musa. Nataka umchafue kwa hili mbele ya jamii. Mwanamke akaambiwa na Qarun, nitakupa bunda la pesa la fedha, nitakupatia, twende kaharibu kwa Musa leo. Mwanamke akatoka.
Kashaambiwa kuna lukmata aishan min at-ta'am, kuna donge nono la fedha, kama kuchukua niende mimi nikaharibu. Na ndio maana wale walio wa magharibi wanakuambia wewe Muislamu, tunaweza tukakuzima wewe, sema we can buy you, tunaweza tukakununua wewe, we can buy you, tunaweza tukakununua wewe and give you the offer in order to not talking about everything or about anything kuhusu wao. Wanasema usizungumze chochote kuwahusu wao, tunaweza tukakununua. We can offer you to not talking anything about them, usizungumze chochote kuwahusu wao. Anazungumza sasa, na yeye wamemuofa huyu binti, binti kakubali. Qur'ani ikasema fakharaja ala qaumihi fi zinati, akatoka Qarun kwa watu wake na mapambo yake yote, na mapambo yake yote, manake kila kitu chake ametoka nacho. Watu walikuwepo wanasomewa Taurati na Nabiyullahi Musa alayhi salatu wasallam, wale wafuasi wa Nabii Musa. Baada ya kusikia kibeni kinakuja huko cha Qarun na ufalme wake na utajiri wake wote siku hiyo umechukuliwa unatoka, watu walimkimbia Musa, wakamwacha Musa na Taurati yake pale, hapana mtu yeyote aliyekaa. Qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya. Sasa watu wenye mapenzi ya dunia katika watu wa Nabii Musa wamemfuata ile basi tu, lakini wana mapenzi ya dunia. Ya laita lana mithla ma utiya Qarun, ya reti na sisi tungelipewa kama alivyopewa Qarun. Tunatamani kama angelipewa Qaruni au alivyopewa Qarun, tungelipewa na sisi tukatajirishwa. Qarun alikuwa mwenzetu hapa, anasota na sisi, leo yuko kule, Mungu amempa. Innahu ladhu hadhin adhim, ana hadhi kweli Qarun, mwangalie. Nabii Musa akaja, waqala alladhi utul ilma wailakum, akaja yule ambaye tumempa ilmu ambaye ni Nabii Musa. Wailakum, muna nini? Thawabu llahi khairun liman amana wa amila saliha, kupata thawabu mema ya Allah ni bora zaidi kwa mwenye imani na mtenda mzuri wa matendo, ni bora zaidi. Wala yulaqaha illa sabirun, na hilo la kupata thawabu za Allah na kheri zake haliwakumbi isipokuwa watu wenye subra. Hawatamani mali, hawatamani chochote, wanamtamani Allah subhanahu wa ta'ala na mambo aliyoyakusanya Allah dhidi ya mtu huyo. Msitamani kitu chochote. Basi Qarun akafika pale mbele ya Musa. Ya Musa, nahnu lyauma, leo mbele yako hapa tutakuwa tuna musabaqa, tutakuwa tuna mvutano. Wewe utaniazimia, utakuja na adhama zako na mimi nitakuja na adhama zangu. Tabruzu alayya wa ana saabruzu, utapambana nami na mimi nitapambana wewe. Yani sanabruzu ba'duna ba'da liannana nuridu an nara, tunataka tuone anta afdalu binubuwatika am ana bimali, wewe ni bora kwa mali kwa utume wako au mimi ndio bora kwa mali yangu. Wa anta tazumu annaka nabii, alafu unadai wewe ni mtume. Wa anta rajulun baghiyun asi wa aqu, wewe ni mtu aq, mtu asi, mtu mwanamme unapenda wanawake. Anamwambia Nabii Musa akashuka, ana tashtumuni inda nnas, unanitukana mbele za watu. Ya Qarun bimalik, kwa mali yako. Sema naam, wa indi alayya shahada, na tena mimi nina ushahidi wa hilo, na ushahidi wangu binti huyu hapa. Ishhadi indahum, anamwambia washuhudie, sema sema binti, sema. Yule binti akasema kweli mimi nililala na Musa. Nabii Musa akimtizama yule binti hamtambui.
Nabii Musa akamwambia, anshuduki lillah, na kuapia kwa Mwenyezi Mungu, quli haq, sema kweli, wa imma saad'u Allah an yakhsifa biki, nitamwomba Mungu akudidimize wewe katika ardhi, wa illa ishhadi alhaq, ishhadi alhaq, au sema kweli. Binti yule pale pale akainua mikono yake akasema, la, hapana, mimi sikulala na Musa, alinituma Qarun nije niseme hivi tu mbele za jamii nipate kumtia dosari Musa na kadha na kadha, alinibabaisha kwa fedha zake tu Qarun mimi. Kwa hiyo Qarun ikamrejea mwenyewe fedheha. Sasa Qarun akaona hapa kwa kuwa hili limeshindikana, Qarun akasema, hebu twende wewe kwa dua zako na mimi kwa dua zangu, kwa sababu Karuni kwa kuomba kwake Mwenyezi Mungu ampe mali akampa. Kwa hiyo akaweka dhana katika akili yake kwa dua yoyote aombayo atapewa na Mungu. Kaweka dhana kwamba mimi chochote nitamwomba Mungu atanipa, lianna Allah qad a'tani haula almal, Mungu amenipa zote hizi mali unazoziona. Wa ha ana alana asbaha malun kathir alayya, leo nimepambaukiwa na mali nyingi kuliko yote. Ud'u anta thumma sa'ad'u ana, ud'u alayya wa sa'ad'u alayk. Anamwambia Musa, omba wewe kisha nitaomba mimi, niombee maangamizo mimi na mimi Musa nitakuombea maangamizo wewe. Musa akamwambia, ibda anta, anza wewe, anza wewe Qarun. Qarun akainua mikono yake akaomba alichokiomba, sijui kaomba nini. Kwa hiyo akaomba pale, hakuna chochote kimetokea, watu wanasubiri wuquu, hakuna kimetokea. Akamwambia, ud'u anta ya Musa, omba wewe basi nione utajibiwa. Mimi sikupewa, sikujibiwa, wewe utajibiwa. Nabii Musa akainua mikono yake akasema, ya Rabb ikhsif Qarun, e Mwenyezi Mungu mdidimize Qarun. Ile ardhi ikawa fakhasafa bihi, ikawa inambeba ile ardhi, inamvuta ile ardhi, huku anasingizia maneno, inna Musa yakhsif, inna Musa daa Allah bi an yakhsifani min al-ardi wa innahu yuridu mali wa baiti. Musa ananiombea mimi niangamie kwa Mungu, anahitaji mali yangu tule na nyumba yangu. Musa akasema, ya Rabbi wa bidarihi, e Mwenyezi Mungu na jengo lake pia lididimize chini ya ardhi. Allah akasema, fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard, yeye Qarun na jumba lake wakaanza kudidimia. Fama kana lahu min fi'atin yansurunahu min duni llah wama kana min almuntasirin, ikawa hakuna mtu wa kumnusuru. Wale walinzi wake, wale wanawake wake, mimali yake. Fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard. Mtume aliwahi kusema kuna mtu huko, inna hunaka la rajulun yakhsifa bihi al-ard, huko kuna mtu Mwenyezi Mungu amemdidimiza, wa huwa yakhsifuhu ila an taquma as-saa, na Mungu anamdidimiza huyu mpaka kiyama kitasimama, mpaka kiyama kitasimama, bado anadidimia chini ya ardhi mpaka kitasimama kiyama. Yafkhuru li nafsihi wa yu'adhimu sha'nihi liqudratihi, anajiadhimisha akijitukuza mbele za watu. Mwenyezi Mungu kamdidimiza chini ya ardhi. Anasema Allah, wa asbaha alladhina tamannaw makanahu bil amsi yaqulun. Sasa wale watu waliokuwa wamesema jana, ya laita lana mithla ma utiya Qarun, tunatamani sisi tungelipewa kama alivyopewa Qarun. Wa asbaha alladhina tamannaw makanahu bil amsi yaqulun, wakapambaukiwa wale wanasema, waika anna Allaha yabsutu rizqa liman yashau min ibadihi wa yaqdir. Ona, kumbe Mungu anamruzuku riziki anayemtaka katika waja wake. Laula amanna Allahu alaina la khasafa bina, lau Mungu asingelituzuilia sisi tukaacha ya Musa tukayakimbilia ya Qarun, wallahi na sisi tungeliangamia kama Qarun. La khasafa bina, tungeliangamia na sisi. Waika anna Allaha la yuflihu lkafirun, Allah hawapi mafanikio makafiri, hawapi. Qarun kapotea na mali yake kwa sababu kajitukuza. Na ndio maana Mtume alikuwa akiwaambia watu, wallahi mal faqru akhsha alaikum. Siku moja Mtume alipomtuma Abu Ubaida ende zake Bahrain, ameenda kuchukua jizya, kodi, amerudi Bahrain, na wakati huo Bahrain ilikuwa ni capital city. Aliporudi, fasami'at al-ansar biqudumi Aba Ubaida min Bahrain, maansari wote pale Madina wakapata taarifa kwamba nani Abu Ubaida kasharudi Bahrain. Fawafau salati alfajr, swala ya alfajiri wakajazana chungu nzima. Siku hiyo msikiti wa Mtume ulikuwa hautoshi kwa swala ya alfajiri, watu walivyojazana vile kama wanawake wa Jaziratul Arab. Shekhe amesimama akawaambia watu wote, jamani, sala alfajiri haionekani watu kusali. Sasa tunatangaza, mwanamke yoyote asiyemhimiza mumewe kusali salatu alfajri kwa jamaa, mwanamume huyo tutamuongezea mke mwingine. Siku ya pili msikiti ulikuwa hautoshi, watu mpaka barabarani wanasali kule, hakuna mwanamke hata mmoja kataka mumewe aongezewe mke. Sasa wanaweza hili kumbe. Basi siku hiyo fawafa salatu alfajr, wakajazana msikitini maansari. Mtume anaingia kashangaa. Alipomaliza kusali akawaambia, adhunnu annakum sami'tum amna Aba Ubaida qadima bi shay'in min al-Bahrain, nadhani kukusanyika kwenu huko mmesikia Abu Ubaida amerudi na kitu kutoka Bahrain. Qalu na'am, ajal ajal ya Rasulullah, kweli ndiyo Mtume, tumesikia Abu Ubaida karudi kutoka Bahrain na tuna hakika kwamba na sisi tutapata. Mtume akawaambia, abshiru wa amilu ma yasurukum, hongereni, ijaze furaha yenu. Wallahi mal faqru akhsha alaykum, mimi siogopi nyinyi kuwa mafakiri, walakin akhsha alaykum an tubsata ad-dunya kama busitat ala man kana qablakum fatanafasuha kama tanafasuha fa ahlakakum Allah kama ahlakahum. Naogopa hii dunia isije ikatanuliwa mikononi mwenu mkaangamizwa kama walioangamizwa. Innal ghaniya wa in takallama bil khata'a qalu asabta wa saddaqu ma qala wa idha al faqiru asaba qalu akhta'ta ya hadha wa qulta dalala fa inna hadhihi ad-darahim taksu ar-rijala mahabatan wa jamala fahiya al-lisanu liman arada fasahatan wa hiya as-silahu liman arada qitala. Mmoja anasema hizi fedha ni ulimi kwa mwenye kutaka kusema, hizi fedha ni panga kwa mwenye kutaka kuua. Anasema zisikuharibuni. Almalu mayalu walfulusu tughayyiru an-nufus, mali hizi ni hatari na fedha huwa zina kawaida ya kubadilisha nafsi. Tumuombe Mungu asijalie dunia nyoyoni mwetu, aijalie dunia katika mikono yetu, kwa sababu tutakuwa tuna uwezo wa kuisarifisha. Tilka darul akhirah, hiyo nyumba ya akhira hiyo anayoandaa Mwenyezi Mungu kwa ajili yetu sisi. Naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada, tunaijalia kwa watu ambao hawapendi utukufu katika ardhi wala kufanya ufisadi, hawapendi kujitukuza kwa vitu walivyopewa au kwa chochote kile, hawajifakharishi kwa yale, wanakuwa na tawadhu, wanatembea katika tawadhu kwa ilmu zao, kwa mali zao, kwa jaha zao, kwa tabia zao, kwa mtazamo wao, kwa kila kitu, wanakuwa wanatawadhu katika kile, na wanawaweka watu wote katika position sawa, hawatoki katika mipaka ya Mungu. Basi naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. Na kule aya ya mwanzo mwanzo, wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah, itafute hii nyumba ya Allah, kwa sababu hii tilka ad-dar al-akhirah, hiyo nyumba ya akhirah, naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lilmuttaqin. Mwisho mwema uko kwa waja wacha Mungu. Man jaa bil hasana falahu asharu amthaliha, atakayekuja na moja tutamlipa kwa 10. Wa man jaa bisayyi'a, ukija na ovu lako, wala yujza alladhina amilu sayiati illa ma kanu ya'malun, tutakuwa hatuna cha kumlipa isipokuwa kile katika alichokitenda katika dunia yake. Man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa alaiha. Watukufu wa Islam, bila ya kutoa mafunzo ya kisa hichi, nadhani tayari umeshachukua mafunzo bayana ya kisa hichi, basi tuishi nayo katika maisha ya dunia. Tujiandae katika kisa chingine. Ni kisa gani hicho? Biidhnillahi, Ijumaa inayofuata tutazungumza kisa hicho. Sitaki kukitaja kwa jina, lakini nacho ni katika kisa au visa vya Qur'an Mwenyezi Mungu alivyotuletea kwetu kuwa ni kama ibra. Ma kana hadithan yuftara walakin tasdiqa alladhi baina yadayhi wa tafsila wa hudan wa rahma wa hudan wa rahma liqaumin yu'minun. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a wa la'allaha sa'at al-ijaba أن تيسر علينا أمورنا، أمور الدنيا والآخرة، واقض جميع حاجاتنا. ربنا لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين فاغفر لنا ذنوبنا فإنك أنت الغفور الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.